Kampuni ya WOISO Original Product imetoa msaada wa shilingi milioni 1 kwa timu ya soka ya Majimaji maarufu kwa jina la Wanalizombe inayoshiriki ligi ya First Division Tanzania Bara. Akikabidhi msaada huo, meneja wa kampuni ya WOISO Original Product mkoa wa Ruvuma, Joakim Komba, amesema kampuni hiyo inatambua umuhimu wa michezo na msaada huo ni mwanzo wa kufungua njia ya kuidhamini klabu hiyo.
Sisi kama kampuni tuna dhamira ya dhati kabisa ya kuendeleza michezo na kukuza mahusiano ya kimichezo katika mkoa wetu wa Ruvuma, kwa sababu tunaamini katika karne tuliyopo sasa, michezo ni ajira, michezo ni fursa na michezo pia ni biashara. Kwa hiyo tunavyotaka kuingia kwenye engo hiyo, lazima kuweka userious na kufanya uboreshaji wa baadhi ya masuala ili kwa pamoja tunufaika na michezo. Klabu ya Majimaji ni klabu kongwe yenye historia kubwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wameshawahi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kipindi hicho ikiitwa jina lingine, lakini historia bado zinaeleza hivyo. Kwa hiyo si klabu ndogo wala si klabu ya kuchukuliwa kirahisi. Ni klabu ambayo inatakiwa ipewe ushirikiano ili kwa pamoja pale ambapo tulijikwaa tuweze kusimama tena na jina la Songea liweze kurudi. Mchango huu ni mchango ambao unaweza ukawa endelevu pale ambapo tutakuwa tumesimama vizuri na kuweka mipango mikakati mizuri. Lakini kwa sasa tumeamua kutoa kama tu ufadhili ili kuweza kusongesha ile gurudumu la sasa hivi liweze kwenda. Mkurugenzi wangu Mr. Kenneth Helman WOISO ameniagiza nikabidhi kwenye klabu ya Majimaji kiasi cha shilingi milioni 1.
Mwenyekiti wa klabu ya Majimaji FC Humphrey Milanzi anasema fedha hiyo imefika wakati mwafaka na itatumika katika usajili kuimarisha kikosi cha timu hiyo.
Niseme tunashukuru sana ulichotoa, kwa kweli kwetu sisi ni kikubwa, kwa sababu timu yetu inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya fedha. Na unajua vilabu vyote hivi sasa hivi ili viweze kufanya vizuri lazima ziwe na uchumi mzuri wa kifedha, kwamba utapata wachezaji wazuri, utapata benchi la ufundi wazuri, wachezaji watapata stahiki zao ambao sasa watakuwa wanajitoa kwa moyo kuweza kuitumikia klabu yetu. Bila hivyo ndo, bila kuwa na fedha hatuwezi kuipata timu ya Majimaji kuitoa hapa tulipo kwenda ngazi nyingine. Nafikiri wewe WOISO umefungua milango kwa watu wengine ambao wanataka kusupport ndani ya Majimaji waweze kutusaidia ili Majimaji ambao ni nembo ya kimkoa isiweze kupotea.
Anthony Luoga ni afisa maendeleo ya michezo mkoa wa Ruvuma, pamoja na kupongeza kampuni ya WOISO kwa msaada huo, amewataka viongozi wa Majimaji kutumia fedha hiyo inavyotakiwa ili kuvutia wawekezaji zaidi.
Jambo kubwa ambalo tunaweza kulisisitiza ni kwamba wadau wanapotokea ni lazima tuwatumie vizuri, na namna ya kuwatumia vizuri wadau ni kuhakikisha kwamba thamani ya fedha yao inaenda kwa watu sahihi na kwa vile vitu ambavyo vimepangwa. Changamoto inakuja pale ambapo wadau wanajitokeza na wanatoa fedha, baadaye hawapati mrejesho wa aina yoyote na matumizi yanakwenda tofauti na malengo ambayo yametarajiwa. Hapo tutakuwa tunapoteza wadau. Lakini tukitumia pesa vizuri au msaada wote tukitumia vizuri, wadau wengine watajitokeza pia katika kusaidia klabu yetu.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki hafla hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Niwapongeze viongozi wa Majimaji ambao wako madarakani kwa kuwatafuta WOISO Product, kwa sababu bila kuwatafuta mimi niseme wasingepata huu ufadhili. Lakini la pili, niwapongeze WOISO kwa kubali kuifadhili Majimaji au kuisaidia Majimaji, kwa sababu maneno nayo ndio yamesaidia wao kuwezesha hii klabu. Sisi kama vyama peke yetu hatuwezi, lakini serikali ikituunga mkono kama hivi, basi na wadau, matokeo yake yanakuwa mazuri kwenye kuendeleza soka hapa wilayani kwetu, hususan mkoa wa Ruvuma.
Lakini nimuombe pia Mwalimu Komba, meneja wa WOISO mkoa wa Ruvuma, aendelee kumsukuma mkurugenzi wa kampuni ya WOISO ili aweze kuendelea kutusaidia na kutushika mkono ili klabu yetu iweze kutoka hapa ilipo na kufika sehemu nzuri. Naamini katika hilo analiweza. Kwa hiyo nikuombe sana Mwalimu Komba, utuombee kwa mkurugenzi, ikiwezekana mkiweza kutudhamini tena na tena itakuwa jambo jema. Na niwaombe wadau wengine wote Waweze kuishika mkono timu ya Majimaji.
Watu wa Songea wanapenda kitu chao, lakini wanahamasishwaje? Kuna baadhi ya watu kama hawa kina WOISO Original Product wamekuja nao kujitokeza katika kuhamasisha watu wa Songea. Sasa sisi tulikuwa tunaomba katika wapenzi wote wa timu ya Majimaji waliokuwa Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya waje waisapoti timu yao.
Pamoja na michango ya wadau, klabu ya Majimaji imeanza mchakato wa mabadiliko ya klabu kama anavyoeleza Eric Banda, katibu wa klabu ya Majimaji FC.
Kwanza tulikuwa tuna jambo kuitoa timu kutoka kwa wananchi kuifanya kuwa kampuni, lakini zile hatua za awali zote tumekwisha zikamilisha. Kilichobakia ni kutengeneza kitu kinaitwa board resolution. Tayari tumekwisha tengeneza, tumeshaikabidhi ofisi ya mbunge, lakini kwa kipindi hiki ni lazima kuungana na wadau na wanachama na wapenzi mbalimbali ili tuweze kuiendesha klabu yetu.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.